Kwa majina naitwa Erasto Gaspar Ngole. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Njombe Mji FC ambayo leo tumeifanyia mabadiliko kutoka Njombe Mji kwenda kuitwa Njombe FC. Kwa hiyo wadau wote wa mkoa wa Njombe na viunga vyake, lakini wananchi wote wapenda michezo wa Tanzania, leo mkutano mkuu wa Njombe wadau wa soka wa mkoa wa Njombe umefanya kwanza mabadiliko makubwa ya kimuundo kwa maana ya uendeshaji wa timu, lakini pia tumebadilisha jina la timu kutoka Njombe Mji FC sasa itaitwa Njombe FC. Njombe Mji ni halmashauri ya mji wa Njombe na Njombe ndio jina la mkoa. Sasa tumeihamisha timu kutoka kwenye halmashauri ya mji wa Njombe, sasa timu itamilikiwa na wananchi wote wa mkoa wa Njombe. Sasa timu itaitwa Njombe FC. Lakini pamoja na hiyo kazi kubwa ambayo tumeifanya, tumefanya uchaguzi. Tumewapata viongozi ambao wataisimamia klabu. Na moja kwa moja hapa nitangaze viongozi wakuu watatu ambao wamepatikana leo. Kwanza tumempata mwenyekiti wa timu. Huyu ni chifu wa mkoa wetu wa Njombe, Bwana Mbeyela, ambaye mnamuona kushoto kwangu, kijana ameenea vizuri, msomi, mwana mahesabu katika mkoa wetu. Huyu ndio kiongozi namba moja wa timu, huyu ndio atakuwa mwenyekiti wa klabu. Kulia kwangu kuna kijana shupavu na mwenyewe ni mwana mahesabu anaitwa Mgimba. Yeye ndio katibu mkuu wa klabu. Lakini pia mkutano umemchagua Bwana Mwangwada Kigwada, jina maarufu Kigwada, lakini jina lake la kwanza Ayubu Sanga. Yeye atakuwa makamu mwenyekiti wa timu ya Njombe FC. Naomba ieleweke, sio Njombe Mji sasa, ni Njombe FC, na taratibu zote za kwenda kubadilisha jina kwanza kwenye chama cha mpira wa miguu wilaya, mkoa, tumeshakubaliana, mchakato unaanza, lakini baadaye wenzetu watatusaidia ili kupeleka ngazi ya taifa. Kama unavyoona pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Njombe yuko hapa. Katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Njombe ambaye pia leo anakaimu ukatibu wa mkoa tunaye hapa. Tunao wadau kutoka halmashauri zote za mkoa wa Njombe. Wako kutoka Njombe DC, wako kutoka Njombe Mji, wako kutoka Ludewa, wako kutoka Makete, wako kutoka Wanging'ombe. Lakini pia baadhi ya wabunge wametuma wawakilishi. Hii inaonyesha sasa kwamba tumeamua kama wana Njombe kwenda kufanya jambo kubwa kwenye soka. Ombi langu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na hapa naomba tusichanganye, kuna mwenyekiti wa klabu Njombe Mji, Njombe FC, na kuna mwenyekiti wa wakurugenzi. Naomba mniwie radhi na changanya changanya ili neno Njombe Mji litatoka tu kwa sababu tulilizoea, lakini ni Njombe FC. Kuna mwenyekiti wa wakurugenzi na mwenyekiti wa klabu. Sasa niwaombe wana Njombe tujisahihishe. Timu hii kama tungekuwa tumeishika pamoja kwa machungu yale ambayo watu wachache tumeyaonyesha, timu hii ingekuwa ligi kuu. Na ndio maana mapema kabisa mkuu wa mkoa baada ya kuteua bodi ya wakurugenzi ametutaka tujipange mapema ili kwanza tuweze kusajili vizuri. Tufanye usajili wa ndani. Kwanza tuwatafute vijana wazuri wenye vipaji ndani ya mkoa wetu. Lakini pia twende nje ya mkoa tukawatafute vijana wazuri wenye uzoefu na michuano ya soka kuanzia ligi kuu mpaka ligi zinazoshuka huku chini. Tuwe na timu imara ambayo itatuhakikishia kuipandisha Njombe FC kwenda ligi kuu. Na hii sio siasa, tumeamua kwa pamoja. Ndio maana hapa leo unawakuta watu wa Simba wako hapa, watu wa Yanga wako hapa, watu wa CCM wako hapa, katibu wa Chadema wa wilaya njoo. Huu ni uamuzi mgumu sana ambao wana Njombe tumeamua kushirikiana, uwe Yanga, uwe Simba, uwe CCM, uwe ACT, uwe Chadema. Hapa tunafanya kazi ya maendeleo ya mkoa. Na kwenye hili hakuna siasa. Ndio maana wako madiwani hapa, na nimesema wako viongozi wa vyama. Tumeamua kuweka itikadi za siasa pembeni, tushughulike na kuipeleka Njombe Mji mbele. Tunao wenzetu wa vyombo vya habari.
Tunawaombeni sana mtusaidie kuitangaza Njombe Mji. Watu wa benchi la ufundi, mambo ya kiufundi tutawaachia wao, lakini kwa maana ya uwezeshaji, sisi vijana wa Njombe ambao Mungu ametubariki, tunafanya kazi, tuna afya yetu, tutatoa mpaka senti 5 ya mwisho, lakini timu iende juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nikutambulishe kwa umma ili umma ujue kwamba sasa tumeondoa wababaishaji kwenye timu na hakuna sababu ya kuumauma maneno. Timu yetu imeshindwa kwenda mbele kwa sababu ya wababaishaji. Tulikuwa na viongozi ambao hawana vision, hawana maono. Sasa hivi tumepata viongozi ambao tuna uhakika mtatupeleka mbele. Mimi sijitoi, nimeshasema bado niko na ninyi waheshimiwa madiwani kwa nafasi zenu. Tuache siasa kwenye vitu vya kuubrandi mkoa wetu. Nendeni mkakae kwenye halmashauri zenu, tujue kwamba timu hii ni ya mkoa, na kuanzia sasa, unajua michezo hata akina Runi tusingewajua bila soka. Sasa hivi tunamuona Mayele anatetema kwa sababu ya soka. Kwa hiyo tupate na timu ya Njombe Mji ili mkoa wetu uweze kutangazika kwenye pembe zote za taifa letu na hatimaye hata nje ya nchi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana, na kwa kweli nasema leo tarehe hii ni tarehe nyingi kwa sababu sisi kama viongozi wa soka kwenye mkoa wa Njombe na kwenye timu hii ambayo ilikuwa inaitwa Njombe Mji, tulivyokuwa tunawagusa viongozi ambao wako nje ya mipaka ya halmashauri ya Njombe Mji, walikuwa wanasema hiyo timu ni halmashauri ya Njombe Mji. Kwa mimi Ludewa nitachangia kama nani? Mimi Makete nitachangia kama nani? Na tulivyorudi kwenye vikao tukaona hii kweli na hii point inakuja kwa sababu ni hili jina linabebwa na halmashauri. Kwa hiyo tumeamua sasa iitwe Njombe FC kwa maana ya jina la mkoa. Na mlezi wa hii timu namba 1 ni mkuu wa mkoa, ndio mwenye timu yake. Na hata mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi nimeteuliwa na mkuu wa mkoa, sijateuliwa na mkurugenzi wa halmashauri wala mwenyekiti wa halmashauri. Kwa madiwani wa mkoa mzima, wabunge wa mkoa, na wabunge walikuwa wanasema, siku moja mbunge anauliza kwamba sasa mimi nachangiaje timu ya Deo Mwanyika? Kwa sababu Njombe Mji ni jimbo ambalo linakava kwenye jimbo la nani? La Deo Mwanyika. Sasa leo tumetawanya timu yote inakwenda kwenye mkoa mzima, wabunge wote watakuwa na haki sawa, madiwani watakuwa na haki sawa, na sasa tusimame kama Njombe kwenda kuichangia timu yetu.
Asante sana, tunashukuru.